Mtazamaji, habari mbaya tena kwa Uhuru Kenyatta. Mbunge wa Kikuyu na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwa amemshambulia tena rais wa zamani Uhuru Kenyatta kuhusu madai haya mapya ya hujuma kwa serikali ya Ruto. Kulingana na Ichungwa, mbunge wa Kikuyu mjini, mradi wa jiji la kibinafsi la Uhuru huko Kiambu unatumika kama upinzani wa mpango wa serikali wa makazi ya bei nafuu katika eneo hilo. Ichungwa alihoji ikiwa hujuma hiyo ilichochewa na nia ya Uhuru ya kutaka kuanzisha jiji lake la kibinafsi kama eneo la kipekee la makazi ya bei nafuu huko Kiambu na kupendekeza mgongano wa kimaslahi na kuangushwa kwa mpango wa nyumba wa Ruto kwa faida zake za kibiashara. Mbunge huyo pia aliibua wasiwasi kuhusu madai ya kukamatwa kwa serikali, akidai kuwa mwanakandarasi Mchina ambaye labda aliathiriwa na utekaji nyara wa serikali alitengeneza nyumba za bei nafuu za 2,000 ndani ya Kiambu kwa jiji la kibinafsi la Uhuru. Simulizi hili linatoa taswira ya mazingira yenye mashtaka ya kisiasa ambapo maslahi ya kibinafsi yanaweza kuwa yanaingilia malengo mapana ya maendeleo. Katika mwito wa moja kwa moja kwa Uhuru, Ichungwa alimshutumu rais huyo wa zamani kwa kufadhili wanablogu kueneza propaganda dhidi ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa serikali. Shutuma hii inaongeza safu ya utata kwa mienendo ya kisiasa huku mitandao ya kijamii ikitumiwa kama chombo katika madai ya hujuma. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, waliweza kuchapisha hivi: Ichungwa launches attack on Uhuru alleging sabotage on housing program. Wakati huo huo, wacha tusubiri tuone kitakachojiri na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.